Chama anaweza akaenda Uturuki ama asiende Uturuki. Kama kweli kuwapo watu wanaomhitaji Chama, siwafike kilabuni. Maanake watapofika kilabuni, Chama ana mkataba na Simba Sports Club. Sasa kama ana mkataba, manake kama wao kweli Yanga wana uwezo, waje kilabuni. Waje watafute viongozi wa Simba waongee nao ili wamchukue Chama. Sio Chama wanakaa maneno ya kiuni, wanakaa mababalani huko wanapiga kelele, oh, Chama Chama Chama. Chama utampataje kwa kukaa babalani? Chama ana mkataba na Simba. Kama wao kweli wana uwezo, kama wao wana hela, basi waje waonane na uongozi, wafuate utaratibu, tuachie Chama. Kwa sababu vifaa vilivyoshuka Simba mwaka huu, hata huyo Chama mwenyewe kwanza anaogopa. Kwa sababu vifaa ambavyo vilivyoshuka Simba mwaka huu. Na mwaka huu wasije kumshika mtu uchawi. Na sisi tumeshawaambia mwaka huu. Yaani ule mchezo wa kutoka kila bingwa wanahama kila bingwa wanakimbilia kombe la shirikishi, mwaka huu kafu wameliua hilo jambo. Mwaka huu ukitolewa katika kombe la klabu bingwa, manake hakuna tena kusema mimi narudi shirikishi. Sasa tuoneshane kazi kati ya wao Yanga na sisi Simba Sports Club, nani mkubwa ndani ya nchi hii?
Lakini nyinyi mmeishia tu hapo katikati, wenzenu wamefika fainali.
Sasa wao wameishia katikati, wao si wanasema sisi si watu wa robo robo. Kwanza ufike robo, alafu uende nusu, alafu ucheze fainali. Usizungumze kombe la watoto. Sisi tumecheza ndani fainali mwaka 93 na Stella Abidjan uwanja wa Taifa. Hata wakisema kombe lile sio kombe la kafu, lakini kila miaka mimi nadhani kuna mabadiliko ya makombe. Mwaka huu kombe litaitwa jina fulani, mwaka huu litaitwa jina fulani. Na kama mtu wote anakuambia oh sijui bwana lile sio kombe hilo sio hivi, Yanga wanajiita mabingwa wa kihistoria ndani ya nchi hii. Wamechukua ligi daraja la kwanza. Mbona wamehesabia si kwani tuseme ligi daraja la kwanza sio ligi? Na imeshabadilishwa jina, sio ligi tena daraja la kwanza. Lakini kwa nini wanajitoa mabingwa wa kihistoria? Simba tumeshafika robo finali klabu bingwa, tumeshafika robo finali klabu bingwa. Maana yake unapofika klabu bingwa nani robo finali katika timu barani Afrika aliyokuwa mkubwa na wewe wapo katika wakubwa. Leo hii Yanga hawezi akaitwa mkubwa. Walileta propaganda hapa za uongo kusema oh Yanga sijui ipo nafasi ya 6 sijui ya 7. Tukawauliza shekhe, ya 7 ya 8 Yanga wataipata wapi hiyo nafasi? Kwa sababu kafu hawajakaa bado. Mashindano yanapoisha maanake ndipo wanapokaa. Wanaangalia vilabu ambavyo vilivyokuwa bora barani Afrika. Sasa wamekuja leo, jana juzi wameumbuka. Taarifa zimetoka vilabu bora barani Afrika. Yanga yupo. Sasa wewe utaniambia utasemaje?
Okay, lakini pia hatima ya Juma Mgunda katika klabu ya Simba bado haijaeleweka mpaka hivi sasa, na msemaji wao pia alizungumza akasema kwamba hatima yake itaamuliwa na uongozi wa juu. Juma Mgunda huenda akaondoka katika klabu ya Simba. Yale mema yote aliyoyatendea pale Simba ni kama vile hayaonekani mpaka anaambiwa kwamba labda huenda akafundishe timu ya wanawake ya Simba.
Wema aliofanya si kwanza tunamshukuru Juma Mgunda. Kwanza ni mwanachama wa Simba Sports Club na anaijua Simba Sports Club vizuri. Unapotokea uongozi, kila uongozi unakuwa na mabadiliko yake. Na kila wanapoleta mfano kocha, kila kocha anakuwa na matakwa yake. Sasa hatuwezi tukakaa na mfumo wa kizamani, maana yake sasa hivi Simba amempata kocha aliyokuwa mwenye elimu yake, mwenye degree yake. Yeye ndiyo anaotafuta benchi lake la ufundi la kukaa pale. Sio kama tumemkosea, hapana, wala hajakosewa. Yule atabaki kuwa mwanajamii wa Simba na ataendelea kubaki Simba. Hata akienda kutafuta malisho sehemu nyingine, hakuna ubaya, lakini tunajua Juma Mgunda ni mwanetu, ni mtoto wa Simba Sports Club.
Okay, lakini pia mnajua kwamba Konde Boy yuko mjini hapa. Miquissone, pacha wa Clatous Chama huenda akasajiliwa na Simba, lakini bado uongozi wa Simba umesema kwamba bado hawajamsajili ila wana mawasiliano tu mpaka hivi sasa. Unaona ni mabadiliko gani ambayo yataenda kutokea katika timu endapo Miquissone akaingia kucheza pamoja na Chama, japokuwa Chama ameonekana kama sio mchezaji pendwa wa Robertinho?
Ni bwana nani Konde Boy ni mchezaji wa Simba na aliondoka Al Ahly, tulimuuza Al Ahly. Lakini katika makubaliano, katika mivutano ya mishahara tukawa tumeshindana. Simba uwezo wetu kwa East Africa nchi yetu ni bado hatujawa na uwezo wa kushindana na wale wenzetu waliokuwa wapo hali ile ya kule. Sasa inavyosemekana Konde Boy yupo hapa na naomba kumaliza mkataba na Al Ahly, maanake sisi tupo ndani ya maongezi ili tukubaliane naye, kama itawezekana basi inshallah Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, mtamuona mwakani Simba Sports, mwaka huu Simba Sports Club ligi itopoanza pamoja na klabu bingwa.
Inasikika kwamba pia upande wa pili wana Jangwani wanamvuta shati wakimhitaji katika klabu yao.
Sasa hayo si maneno. Yanga si unajua waishiwi maneno. Yanga kila wakilala wakiamka wanazua neno hili, wakilala wakiamka wanazungumza hili, wakilala wakiamka wanazungumza hili. Sasa liwezi likaja la ajabu. Yanga wao wameshazoea wachezaji wao kuokota okota huko kuangalia bwana mchezaji leo nimesikia kuna mchezaji sijui anamtaka kakaa miezi sijui 6 sijui 7 hajacheza mpira. Leo anakuambia tunamtaka tumlete kilabuni. Sasa huyo kweli atakuwa mchezaji kweli? Wanatuletea wachezaji hapa umetoka Newcastle. Watu ambao huyu katoka Newcastle. Wewe Newcastle amecheza na kina Steven Gerrard Newcastle. Wewe Newcastle unaweza ukamchukua mchezaji kutoka Newcastle kuja kumleta Yanga. Amecheza na kina Steven Gerrard, weze wote makocha sasa hivi. Wamekuja kutuletea mchezaji hapa, wamekuja kutuchekesha. Yule mchezaji vichekesho. Weze wote makocha sasa hivi. Wewe toka kipindi cha Ferguson anaifundisha Manchester, yeye anacheza yupo uwanjani. Ferguson keshaacha mpira. Yaani wachezaji weze wote waliokuwa wacheza nao walikwisha acha mpira. Tumeshangaa Yanga wakasema watuletea mchezaji afu hata alichokuja hakieleweki. Hatua ya mwisho wamembwaga akaondoka. Sasa Yanga kuokota wachezaji hiyo ndio kawaida yao. Kwa sababu timu ambayo isiyokuwa na maendeleo. Juu wanaidharau Simba, au Simba sijui inaishia robo finali. Sasa wewe fika kwanza robo finali. Uyajue machungu ya robo finali. Uyajue maendeleo ya robo finali. Toka mwaka 98 sijui alifika hatua ya makundi, kipindi kile bado hajabadilishwa jina. Ilikuwa inaitwa makundi kwa sababu mwaka 98 ilikuwa haitwi robo, ilikuwa inaitwa makundi. Tuliangalia wameingia kwenye makundi wakaenda kututia aibu. Katika makundi yao walioingia, wao ndio walionekana kuwa timu ambayo iliyokuwa kibonde, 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 sama kibonde. Pigwa sijui magoli karibuni 20 na ngapi sijui. Kuja anapigwa na Raja Casablanca goli 6. Wanakuja sijui kupigwa na Mamelodi Sundowns goli 2, sijui anakuja kupigwa. Yaani walikuwa ovyo ovyo. Ilikuwa aibu hapa Taifa siku hiyo sisi tunaenda. Mimi mwenyewe nilienda uwanja wa Taifa, nilikwenda kuangalia mechi ya Waarabu. Yaani wale Waarabu kila mpira ukipigwa kona imekaa golini. Kila ikipigwa kona ikamba tokea ikawa 3-3 pale Yanga. Ilikuwa aibu mwaka 98. Mimi mwenyewe nipo uwanjani, ilikuwa aibu. Kila ikipigwa kona ngoma imekaa wavuni. Ikipigwa kona ngoma imekaa wavuni.
Kwa hivyo Yanga tangu kipindi hicho wana ugonjwa wa kufungwa magoli ya kona.
Sana sana sana. Na mpaka leo wataendelea kufungwa. Wewe si umeona juzi hapa tumewafunga bao 2 hapa. Kawaida. Beki bora nani Tanzania pigwa nani mtu kaiweka nani watu turudishe kati. Sasa Yanga hilo ni jambo lao la kawaida kila siku.
Monastiri nao wakaweka vichwa viwili.
Wapi wala.
Okay, lakini pia kuna masuala ya uzinduzi wa jezi ambapo ulifanyika nchini Malawi. Rais Samia Suluhu Hassan alikuwepo, lakini pia rais wa Malawi alikuwepo, jezi ilizinduliwa. Sasa ni kama vile nao Simba nao wanatafuta issue ya kutrend, issue ya kuzindua jezi vizuri, wanaenda kuzindua katika mlima wa Kilimanjaro, kilele cha mlima Kilimanjaro. Hii imekaaje shehe?
Kwanza hawajazindua jezi, wale wamezindua matambara yale majezi. We majezi sasa hivi mpaka wa Makonde wanashika shilingi 20,000 hayo zile jezi. Yale sio jezi, yale ni matambaa, wamezindua matambaa. Kwa sababu wale ni wageni kwanza wa shamba wa jezi. Sisi tumeanza kuvaa jezi sisi Simba Sports Club. Sisi tunajua maana ya jezi ni nini. Wao kipindi hicho sisi tunavaa jezi, Yanga wapo mgongo wazi. Simba anavaa viatu, wao wanacheza peku peku. Kwa sababu Yanga wao si walikuwa makuli wale. Sasa Simba ni klabu ya wazungu ambayo klabu ambayo iliendelea. Toka muda huo sio ndo kwanza. Sasa wale wametoa matambaa mwaka huu. Wewe umetoa matambaa sasa hivi hadi wa Makonde wanashika shilingi 20,000 hizo jezi. Yaani jezi hata kufanania. Sasa wasubiri. Sisi tunaenda kuzindua jezi mwaka huu. Wataona jezi. Wazisubiri jezi. Wao wameshazindua matambaa yao, wanahangaika na mama mara huku, mara huku, mara wameenda huku, mara wameenda huku, wanatutia aibu nchi hii. Neno kidogo mama wamefanya hivi, mama, mama tusaidie. Ile aibu. Mama ana shughuli nyingi ya kitaifa. Sasa kidogo mama, kidogo bwana mama, hivi mama. Wanatia aibu. Tucheze mpira. Mpira utajiki maneno. Na sisi tuliwaambia mwaka jana walitoa kombe, lile lilikuwa sio kombe, lilikuwa bakuli. Tuliwaambia nyinyi hili sio kombe. Kwa sababu kombe lenu mmetengezea kombe la mchongo. Mmetutolea kombe ambalo liliokuwa bovu, lile sio kombe. Mwaka huu wameona aibu, wamebadilisha kombe. Mjaona kombe limebadilishwa? Tuliwaambia nyinyi hamujielewi. Lile sio kombe, lile jagi. Na kweli wameenda TFF, wameona aibu. Kombe kweli kama kikombe, kombe walikuwepo nacho Simba. Na ndio kana TFF walitaka kombe chao wamekirudisha kule. Baada ya Simba kuchukua kombe ile mara tatu mfululizo.
Okay, sasa msimu unaofuata, msimu uliopita mmeonekana kama mmekuwa wateja hivi kwa Azam Sports Club. Msimu huu unaofuata kwa usajili ambao umeufanya, lakini pia wao pia wameingia sokoni kusajili, na juzi wamecheza mechi ya kirafiki na Al Hilal.
Wakashinda bao 3-1 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Je, uteja mnaenda kuvunja msimu ujao?
Kwanza hilo neno la Azam na Simba kumwita Simba mteja kwa Azam, kwanza dadangu lifute. Hawezi Azam akawa mteja kwa Simba.
Lakini mmepata shida sana na Azam.
Sisi Azam hajatupa shida. Waulize Yanga ndio waliopata naye shida Azam, sio sisi. Sisi Azam kama kutufunga katufunga hii miaka miwili umoja ndio aliotufunga, kwa sababu sisi ndio tunaongoza kwa kumpiga Azam. Azam kama mtoto wetu. Labda Yanga, kwa sababu Yanga ndio waliokuwa wanafungana toka Azam ilivyoanza kupata naniu, kupanda ligi kuu, kucheza naniu. Yaani mpaka inachukua ubingwa kufanya nini, lakini Simba sisi tunamfunga Azam. Ila Yanga kwa sababu ukihesabiana labda sengine Yanga atakuwa amemzidi Azam mara moja sijui mara mbili. Lakini Simba wewe piga hesabu, Simba si katufunga Azam mara ngapi? Angalia tulivyompiga sisi. Sasa hawezi akawa mteja wetu. Hilo swala hilo sisi kwa nani hakuna kwa Azam.
Kwa hivyo unawaambia nini mashabiki wa Simba, lakini pia msimu ujao unauona unaenda kwa ushindani zaidi, ligi yetu inaenda kusonga mbele zaidi, au Simba ndo anaenda sasa kutawala ligi nzima, kila atakaye kuja kipigo, kila anayekuja kipigo, unbeaten zile mtazihesabu?
Nasema mwaka huu kwanza Simba watokuja au wapinzani wetu mwaka huu wakae vizuri. Kwa sababu kwanza Simba mwaka huu tumefanya usajili wa hatari. Viongozi wamekaa wametuliza vichwa, wamefanya usajili wa hatari. Na hata hivyo mwaka jana unavyoona Simba kafungwa mechi moja tu. Simba ilichotuharibia mimi mechi zetu ni sare. Ila wale wenzetu wale wa chula chulani matopeni wale walikuwa na bahati ya magoli yao ya kununua ya ujanja, wakifunga goli moja hivi wanakaa nje. Mayele hata kama akiwa yupo anamuita Mayele, njoo bwana tushaongea na wajamaa. Mayele anafunga goli, kipa anadaka mpira, anampa Mayele anafunga. Yaani mtu yupo nje akiambia bwana ingia, mtu kadaka mpira anamwambia weka, anafunga Mayele. Sasa mpira ule na ili wewe angalia, Simba umefunga goli nyingi sana na Simba kafungwa mechi chache. Ila angalia hesabu ya Yanga walivyofungwa mechi ngapi. Sema hizi sare manake mwaka huu tumeshazipatia dawa yake. Yaani mwaka huu Simba Sports Club, dada yangu, kama Simba mwaka huu hajawa bingwa, wewe njoo uje kuniuliza tena baada mimi nipo hapa Kariakoo nahangaika Kariakoo, miaka nenda miaka rudi. Wewe njoo uje kuniuliza kwa Simba mwaka huu bwana imekuwaje. Lakini mwaka huu Simba Sports Club tunabeba ubingwa na tutaona mwaka huu katika klabu bingwa, tutajua nchi hii nani mkubwa kati ya Yanga ama Simba. Mtu wote ataanza kurudi mwaka huu ndio atajulikana huyo mtoto mwaka huu. Na mwaka ule ujanja ujanja si chupli chupli kwenda wao, si tunaenda shirikishi, hakuna. Ukipigwa nje unatulia nyumbani, wanaume tunasonga mbele. Hao wanaozala robo finali mimi nataka tuwaone mwaka huu, tushindane mwaka huu.
Hayo ni maneno ya msemaji, eti msemaji tena jamani. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Nimemuuliza maswali mengi zaidi kuhusiana na masuala ya kimichezo. Tumegusa Yanga, tumegusa Azam, tumegusa pia pale Msimbazi. Langu jina mimi ni Anet Charles, Sports Lady Striker, jezi nambari 10 mgongoni. Ukiingia pale Instagram andika Anet Charles 01 unanipata. Sheikh ameniahidi kwamba msimu ujao Simba asipochukua ubingwa mimi nirudi kumuuliza, na nitarejea hapa kumuuliza. Asante sana.
Asante.